Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Mamlaka ya usimamizi wa anga nchini TCAA imesema kuwa sababu iliyopelekea kuzifungia ndege tatu za Kenya kuja nchini inatokana na nchi ya Kenya kuendelea kuiwekea vikwazo vizito Tanzania na raia wake kwa ujumla. Kauli hiyo imetolewa hii leo Agosti 27 mwaka 2020 na mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari wakati akizungumza kwenye kipindi cha Super Breakfast ya East Africa Radio, ambapo ameongeza kuwa watafanya hivyo mpaka pale Kenya itakapoamua kufanya maamuzi ili kumaliza suala hilo. Ndege zilizowekewa zuio ni Air Kenya Express, Fly 540 na Safari Link Aviation. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku chache tu tangu Kenya ilipotoa orodha ya nchi 130 ambazo raia wake hawatoruhusiwa kuingia nchini humo na hawatokaa karantini, huku Tanzania ikiwa kando.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi, ni kweli kama ilivyoandikwa huko. Ni kwa sababu Tanzania bado inawekewa vikwazo vizito kule. Kwa hiyo na sisi tunafanya tume reciprocate, ndio sababu ambayo yana operate kwa ratiba kutoka Kenya. Kuna Kenya Airways ambayo tuliingia mwanzo, alafu kuna Fly 540, kuna Air Kenya, kuna safari hizo tu. Kwa hiyo wao watakapokuwa tayari, basi tuko tayari kwa mazungumzo, maana sisi hatuna tatizo la kuzungumza na kuweka mambo sawa, lakini lazima wawe na utashi wa kufanya hivyo.
Taarifa hii kwa mujibu wa East Africa Television na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali.